Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika hii seafood pizza. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Kwa mahitaji utaweka mafuta vijiko viwili kwenye pani yako kama hivyo. Alafu nitatumia salmon kiasi aliyokatwakatwa kama hivyo, ngisi mdogo na pia kamba saba wakubwa. Sasa hivi utaweka thomo kijiko kimoja kikubwa kwenye pani yako na utaipika thomo yako kama dakika moja hivi au mbili. Alafu nitaendelea na kuweka wale kamba ambao walishaoshwa na kusafishwa vizuri. Alafu nitaweka chumvi kiasi, pilipili manga kiasi na pia pilipili nyekundu kiasi. Na utawapika kamba wako kwa dakika 2 kila upande. Okay? Na baada ya dakika 2 kama unavyoona utawatoa kwenye pani yako kama hivyo. Alafu tutaendelea na kupika yule ngisi. So utaweka moto mdogo kabisa, alafu utamweka ule ngisi wako ule umsafisha vizuri na kumkatakata. Utaweka chumvi kiasi na pilipili manga kiasi na utampika kwa dakika 1. Kwa sababu ngisi anaiva haraka, so utampika tu kwa dakika 1 kama hivyo. Na baada ya dakika 1 utamtoa ngisi wako akiwa kama hivyo. Alafu utachukua pizza dough ambao tulishatengeneza awali na video yake iko hapo juu kama unavyoona. Na sasa hivi utapakiza mafuta pani yako na utatandaza pizza dough yako kama hivyo. Alafu tutaendelea na kuweka pizza sauce na pia video yake tulishafanya awali iko hapo juu kama unavyoona. Na utatandaza tena pizza sauce yako kama hivyo. Na sasa hivi tutaendelea na kunyunyiza mozzarella cheese iliyogretiwa kama hivyo. Utaweka kiasi chochote unachopenda mwenyewe. Alafu sasa hivi nitaendelea na kuweka spinach ndogo ndogo kama hivyo, na utaweka pia kiasi unachopenda mwenyewe. Okay. Na sasa hivi nitaendelea kuweka wale kamba tuliowapika na wale ngisi. Alafu nitaweka na ile salmon tuliokatakata. Unaweza pia ukaweka tuna kama utapenda. Na pia sasa hivi nitachanganya mapilipili boga iliyokatwa slice ya kijani, nyekundu na pia manjano nitaweka kama hivyo.
Unaona, alafu nitaweka na mushrooms. Kama utapenda utaweka, kama haupendi sio lazima. Okay, so utapangilia kama hivyo, na pia nitaweka cherry tomatoes. So unaweza ukaweka vegetables zozote unazopenda mwenyewe. Na sasa hivi nitanyunyiza dania ambayo hii ni ya kukaushwa kama hivyo kiasi, na nitaweka tena cheese kwa juu kama hivyo. Alafu pia nitanyunyiza pia oregano kama hivyo kiasi, sio sana. Na utaibake pizza yako kwa moto wa 200 kwa dakika 20 peke yake. Na baada ya dakika 20 kama unavyoona pizza yetu ipo tayari. Utaitoa kwenye pani yako kama hivyo na utaserve pizza yako. Na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Tamu tamu sana. Kama unapenda seafood basi utapenda hii pizza. Bila afya na maasalama.